Japo Bwana wangu unichukue, na mimi nataka niwepo pale.
Kwa majina naitwa Zenita Pom, kijana kutoka Singida Central. Leo tulikuwa na tamasha la vijana. Binafsi nimejifunza mengi likiwemo somo la ujasiriamali, lakini pia masomo ya afya pamoja na mahusiano. Hasa katika somo la ujasiriamali nimejifunza mengi ambayo yanaweza yakanifanya nikawa jasiri, nikaweza hata kufanya biashara na kuendesha mambo mengine.
Kwa jina naitwa Nopo Steven Steven, natokea katika kanisa la Singida Central. Leo kulikuwa na tamasha zuri la vijana na moto wetu ulikuwa unasema "Together in Jesus, stronger in purpose." Katika siku ya leo tumejifunza vitu mbalimbali. Kulikuwa na somo la ujasiriamali, afya pamoja na mahusiano. Kitu ambacho kimenigusa mimi kama mimi naweza kuzungumzia kwenye swala la mahusiano. Nimejifunza kuwa kama binti ninapokuwa katika soko natakiwa nijiweke sawa na niweze kumtumikia Mungu vyema na kutambua mimi thamani yangu ni nani kama kijana ninapokuwa katika mazingira yangu popote pale, iwe njiani, nyumbani, hata kazini, natakiwa nitambue thamani yangu kiasi kwamba mwanamume anaponitazama mimi anatambua huyu kweli ni mwanamke nimepata.
Ninaitwa Marando Joseph Ayoma, mshiriki wa kanisa la Wasabato Singida Central. Ninashukuru kwa tukio la leo, concert la leo lilokuwa linahusu kuwaweka vijana pamoja na katika swala zima la nyanja mbalimbali za kimaisha, kiroho, kimwili na vitu kama hivyo. Kwa kweli leo tukio limekuwa zuri, nimefurahishwa na nimevutiwa sana, lakini pia nimejifunza vingi kuanzia uimbaji, kuanzia masomo ya ujasiriamali, kuanzia mahusiano. Ni kweli sio kwamba ni mapya sana, lakini katika kuvifanya hivi kila mara tunauishwa na vinatusogeza karibu na msalaba, na pia hata maisha yetu ya kila siku yanabadilika. Kwa hiyo kwa ufupi huu ninafurahi sana na nimefurahi, lakini pia nitoe tu rai kwa vijana ambao wameshindwa kuhudhuria kwa sababu mbalimbali, labda niwatie moyo tu kwamba nyakati nyingine itakapotokea fursa kama hii basi waweze kuhudhuria, watabarikiwa sana.
Kwa majina naitwa Mohamed Mgaya, ni kijana wa kanisa la Singida Central SDA Church. Leo tulikuwa na tamasha zuri sana hapa kanisani kwetu. Kwa kweli binafsi nimejifunza vitu vingi sana, na kikubwa ni masomo ya ujasiriamali ambayo yametolewa na Brother James. Ametufundisha vitu vingi sana na nimefunguka akili kwa kweli, kwa sababu kuna vitu ameongea pale. Kwa mfano alisemea issue ya kuogopa kutake risk sana. Vijana wengi huwa tunaogopa kutake risk kwa sababu ya uoga tu wa kufanya biashara. Lakini niwaambie tu vijana kwamba kama usipo take risk huwezi ukafanikiwa. Fikiri zaidi katika mambo ambayo yanaweza yakatokea in positive ways kuliko kufikiria negativity. Na kitu kingine pia ambacho nimejifunza hapa ni masuala ya mahusiano. Mzee Ogenga, Elda Ogenga ameelimisha vijana kuhusiana na masuala ya mahusiano, lakini amesisitiza sana kutumia busara na kumwomba Mungu kwa bidii katika masuala ya kufanya maamuzi kabla hujaingia kwenye ndoa. Wito wangu kwa vijana wengine ambao hawakuhudhuria siku ya leo, niwaombe siku nyingine mnaposikia mambo kama haya, hem jaribuni kusogea. Kwa sababu gani? Kwenye watu kuna vitu. Asanteni sana, karibuni sana.
Kwa majina naitwa Harry Wilson. Ninasali katika kanisa hili la Singida Central SDA Church, lakini pia ni mojawapo kati ya vijana katika kanisa hili. Katika siku ya leo tumejifunza mambo mengi sana, na kikubwa mimi nilichojifunza ni katika swala la ujasiriamali, ya kwamba usiogope kufanya biashara au kufanya mradi wowote fulani. Kwa hiyo fursa tunaipata pale ambapo akili yako itaweza kutengeneza fursa katika maeneo tunayoishi. Hicho kikubwa ndicho ambacho nimejifunza, lakini japo mengi ambayo nimejifunza katika concert hii, lakini pia tumeimba na viongozi wengine au mentors wengine wametufundisha namna ya mahusiano, wametufundisha namna ya kufanya biashara. Kikubwa kwa kweli mimi nimefarijika, lakini kitu ambacho nahitaji nikizungumzie hapa ni katika tuwe na ushirikiano kama vijana ndani ya kanisa. Hilo ni jambo kubwa sana.
Kuna mambo mengi ambayo kiongozi wetu wa vijana katika kanisa ameyazungumzia na ameleta kwetu kwamba tuweze kuyafanya sisi kama timu ya vijana ndani ya kanisa, kwa sababu tunaamini vijana tuna nguvu na tuna nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo linakuja mbele yetu ni jambo la juma la matendo ya huruma. Juma hilo ni juma ambalo tunatakiwa tushirikiane sisi kama vijana tufanye kazi ya Mungu katika kupeleka mahitaji mbalimbali kwa watu wanaohitaji, katika kufanya uinjilisti, kugawa vitabu, lakini pia kuhubiri neno la Mungu. Ni juma ambao tukijumuika wote sisi kama vijana tutaweza kufanya kuipindua Singida. Kwa hiyo ninawaalika vijana wenzangu tuweze kushirikiana katika kutengeneza juma hili liwe zuri, lakini pia katika kujumuika kufanya kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Florence Joseph Seni. Mimi ndiye kiongozi wa vijana wakubwa kwenye kanisa la Singida, na tumekuwa na mwaka mpya mzuri. Kwa hivyo tulitamani kuwa na kitu ambacho kinawaleta pamoja vijana kwa ajili ya mazungumzo, lakini kujua ni nini tunapaswa kufanya kama vijana kwa ajili ya utume na kwa ajili ya maisha yetu. Tumejifunza vitu vingi, lakini tumeweza kukutana pamoja, tumezungumza, tumepata mawazo mapya, tumepata marafiki, na tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa hili tukio, na tunatamani kufanya tukio lingine zaidi kwa ajili ya vijana ambayo tutaweza kukutana pamoja na kujifunza kama hivi. Lakini tunatamani kuwa na siku za michezo, na tunaandaa pia kuwa na siku za michezo, tukutane vijana, tuwe na picnic. Lakini kubwa ambalo liko mbele yetu la matendo ya huruma mwezi wa 3, wiki ya maombi ya vijana. Ninakukaribisha na unapaswa hasa kujiandaa kwa ajili ya tukio hilo maalumu kabisa kwa ajili ya kuifikia jamii kwa utume wetu kama wa vijana wa Kiadventista wa Sabato.
Kwa jina naitwa James Jafet Daudi, ni mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato. Niko hapa Singida na tulikuwa na semina kwa ajili ya vijana hasa kuhusiana na mambo ya ujasiriamali, ndio mada ambayo mimi nilikuwa naendesha, lakini kulikuwa pia na mada zingine ambazo zimeendeshwa na watu wengine. Kwa upande wa ujasiriamali hasa tunalenga hasa tunataka vijana wajitegemee, vijana waweze kutoka pale walipo kwenda mbele zaidi. Kuna changamoto watu wanazungumzia, kuna changamoto za ajira, kuna changamoto vijana wako stranded, wengi hawana kazi ya kufanya, na kama mnavyofahamu kwamba soko la ajira ni finyu sana. Kwa ujasiriamali hilo soko halijai. Kwa hiyo kama kanisa tumeona kwamba ni vizuri tuweze kuwawezesha vijana ili waweze kujiwezesha wenyewe, yaani waweze kujisustain, waweze kujimudu katika maisha yao, na sio katika njia nyingine, katika mambo ya ujasiriamali. Tukaona kwamba changamoto kubwa hasa ni swala la mitaji. Kwa hiyo tuliweza kuzungumzia maeneo ambayo wanawezaje wakafanya bila kuwa na mitaji yao, wanaweza wakapata wapi nguvu ya kwanza bila kuwa na hela mkononi. Tukazungumzia kwamba vijana wanatakiwa pia watumie nguvu zao, waweze kujitolea, watumie mitandao walionayo kama network kutoka kwenye familia, kutoka kwa marafiki, lakini waweze kujenga uaminifu zaidi kwamba hata kama hana mtaji mkononi, hana fedha mkononi, anaweza kaaminiwa akaweza kufanya biashara kwa kutokana na jinsi ambavyo anaaminika. Lakini tumezungumzia pia jinsi ambavyo kijana anatakiwa ajiamini na jinsi ambavyo anatakiwa atumie fursa, mazingira yanayoweza kumzunguka kuhakikisha kwamba anajisimama mwenyewe kama mjasiriamali. Kwa hiyo katika semina hii nina imani kwamba tutapata vijana ambao wataanza kuwa wafanyabiashara wazuri, wajasiriamali wazuri, na ndio itakuwa kanisa kukua kwa ujumla na vijana wengine katika kanisa letu na mkoa na taifa kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Afeso Wilson Ogenga, ni mmoja wa viongozi katika kanisa hili la Singida Central, kanisa la Sabato. Na leo tumejumuika hapa kanisani na vijana. Tulikuwa na semina na mafundisho mbalimbali ambayo alikuwa analenga kuwajengea vijana uwezo katika masuala ya ujasiriamali, lakini pia masuala ya afya na namna ya kujenga mahusiano yaliyo bora. Mimi nilikuwa na Na nasimamia au nawawezesha vijana kwenye swala zima la mahusiano, na tumeangalia mahusiano kwa mapana yake, hasa tumejaribu kuangalia ni mambo gani vijana wazingatie ili waweze kujenga mahusiano yaliyo bora na mahusiano yanayodumu. Tunajua sasa hivi kuna kuvunjika kwa ndoa kwa sababu vijana wanakuwa andaliwi vizuri. Kwa kama kanisa tumeona ni vyema tutumie siku ya leo kukaa na vijana wetu kuwafunda vizuri ili mwisho wa siku waweze kufanya maamuzi sahihi wanapoingia kwenye ndoa au kupata wenzi wa maisha. Na kwa kweli mwitikio ulikuwa mzuri sana, vijana wamefurahia sana na nafikiri muda au kutosha. Kwa hiyo tutaangalia wakati mwingine kama nafasi itaruhusu tuweze kuwa na kitu kama hiki tena kwa ajili ya vijana. Niseme tushukuru wote walioshiriki kwenye jambo hili. Kwa kweli ni siku imefana, nimeenda vizuri sana na tumejisikia kubarikiwa sana. Asanteni sana.